Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Chama cha Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron chatarajiwa kushinda kwa kishindo katika uchaguzi wa wabunge. Mabilioni ya dola yadaiwa kupotea katika sekta ya madini nchini Tanzania katika miaka 20 iliyopita, huku hisa za kampuni ya Acacia yakiporomoka kutokana na madai hayo. Miaka mitano baadaye na bado fidia kwa wachimba migodi waliopigwa risasi na polisi Marikana nchini Afrika Kusini haijalipwa.
Na katika michezo leo, minong'ono zaidi ya usajili mpya kwa wachezaji kadhaa, lakini pia mameneja. Fabio Capello athibitisha kuhamia ligi ya China.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Nchini Ufaransa, Rais Emmanuel Macron anatarajia kuimarisha utawala wake katika uchaguzi wa wabunge. Duru ya kwanza ya uchaguzi inaashiria kwamba chama chake kilichoundwa mwaka mmoja tu uliopita kinaelekea kupata ushindi mkubwa. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
République En Marche, Modem, 32,2%.
Ni wiki 5 sasa tangu achukue urais kutoka kwa watu walio na uzoefu zaidi kuliko yeye.
Puis les Républicains, UDI, divers droite, 21,5%.
Emmanuel Macron anafanya hivyo pia hata katika uchaguzi wa bunge.
Première projection siège de cette nouvelle Assemblée. Et vous le voyez, La République En Marche, Modem obtiendrait 300.
Chama chake la Republique En Marche kinaelekea kupata ushindi wa kishindo. Hebu fikiria, chama hiki kimeundwa kama mwaka mmoja tu uliopita. Duru ya pili ya kura itakayopigwa Jumapili itaamua tu idadi hasa ya viti itakavyopata. Lakini katika makao makuu ya chama chake tayari kuna ile hali ya kutaka kuongoza serikali.
Umuhimu wa matokeo haya ni wazi, lakini lazima tuonyeshe uvumilivu na hamu ya kukabiliana na changamoto kubwa katika kipindi cha miaka 5 inayokuja.
Rais Macron amepiga kura katika eneo lake la Touquet, lakini wakati huu sio kama mgombea, lakini kama mtu aliyechaguliwa kuiongoza Ufaransa. Wakati huo huo, katika kituo cha kupiga kura katika eneo la kiongozi wa siasa kali mrengo wa kulia Marine Le Pen akipiga kura kupata kiti bungeni katika eneo la kaskazini mashariki. Na kama unavyoona hapa, kuna shabiki wake mmoja tu na anataka kupiga picha naye. Wakati mmoja chama chake kilitabiri kupata viti 80, hivi sasa kinatarajiwa kupata viti vichache.
Wafuasi wa Front National lazima wajitokeze kwa wingi siku ya Jumapili. Ni muhimu sana tupate viti ili tuweze kuepukana na janga la kisiasa la Bwana Macron, ikiwa ni pamoja na kuharibu haki za wafanyakazi.
Chama cha Bwana Macron huenda kikimalizikia kupata robo tatu ya bunge la Ufaransa, huku chama cha siasa za wastani za mrengo wa kulia kikisaidia chama cha upinzani kinachozidi kupungua.
Emmanuel Macron is a man on a hurry.
Ni mtu mwenye haraka, yumo mbioni, anataka kufanya mageuzi haraka iwezekanavyo.
He wants to push his reforms as quickly as possible. The problem is that the lack of opposition in the next parliament will bring opposition elsewhere, and that opposition might be in the streets, and the French are very good at bringing opposition in the streets.
Tatizo ni kwamba ikiwa hakutakuwa na wapinzani katika bunge lijalo, itamaanisha upinzani utajitokeza kwingineko, huenda hata ikawa barabarani. Wafaransa ni hodari sana kubainisha upinzani wao barabarani.
Hivyo kura itakayopigwa Jumapili itakuwa ni mwanzo mpya wa enzi ya kisiasa, wapiga kura wapya, wabunge wapya na rais pia. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Polisi wa kuzuia ghasia nchini Urusi wamewakamata mamia ya watu kwenye maandamano yanayofanyika nchini kote kupinga ulaji rushwa. Maandamano makubwa kabisa na watu zaidi waliokamatwa yalikuwa Moscow na St Petersburg. Mtu aliyetayarisha maandamano hayo, mkosoaji mkali wa serikali Alexei Navalny, naye pia alikamatwa alipokuwa akitoka nyumbani kwake ili kujiunga na maandamano hayo yasiyo na kibali yaliyofanyika katikati ya mji. Serikali ya Uingereza inatarajiwa kuchelewesha uwasilishaji bungeni wa ajenda yake ya kutunga sheria iliyokuwa iwasilishwe Jumatatu ijayo kwa sababu ya machafuko ya kisiasa yaliyosababishwa na uchaguzi uliofanyika wiki iliyopita. Kuahirisha hotuba ya Malkia kwa siku kadhaa hakujawahi kutokea. Hata hivyo, mwandishi wa BBC anasema ni wazi sehemu muhimu za mpango wa kwanza wa serikali zisingeungwa mkono na bunge.
Mtoto mwenye umri wa miaka 12 kutoka Somalia, Muhammad Abdullahi Aden, ameng'ara katika mashindano ya 18 ya barani Afrika ya kuhifadhi Quran. Muhammad aliyeshika nafasi ya kwanza amejinyakulia dola za Kimarekani 7,000 katika mashindano hayo yaliyofanyika jijini Dar es Salaam. Pia amepewa ahadi ya kwenda nchi yoyote aipendayo. Washindi wengine ni Abdul Karim Ahmed Farhina wa Sudan, akifuatiwa na Muhammad Ali Chamfi wa Komoro na Saif Ramadhan Zombe. Wanne ni Khalil Musa Hussein kutoka Tanzania Bara na watano na Ismail Isa Qasim kutoka Tanzania Visiwani. Mahakama ya pili ya rufaa ya Marekani siku ya Jumatatu iliukataa upigaji marufuku wa usafiri wa watu wanaoingia Marekani kutoka nchi sita zenye Waislamu wengi, ikikubali uamuzi wa mahakama ndogo. Hisa za kampuni ya madini ya Acacia zimeshuka ghafla katika soko la kimataifa baada ya kampuni hiyo kutuhumiwa kufanya kazi nchini Tanzania kinyume cha sheria. Ripoti ya kamati maalum ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli imekuta kampuni ya Acacia haikuwa na usajili kuchimba madini nchini humo. Kampuni ya Acacia yenyewe haijakubaliana na ripoti hiyo. Sekta ya madini Tanzania imepoteza mabilioni ya dola kutokana na udanganyifu wa mapato kwa karibu miaka 20. Baadhi ya maafisa waandamizi wa serikali wamefukuzwa kazi na wengine wanafanyiwa uchunguzi. Kampuni ya madini ya Acacia ilianza shughuli za uchimbaji nchini Tanzania mwaka 1998. Kampuni hiyo inamiliki migodi ya Bulyanhulu mkoani Shinyanga, Pangea uliokuwa mgodi wa Buzwagi na mgodi wa North Mara. Inakadiriwa kuwa tangu mwaka 1998 hadi mwaka huu Tanzania imepata hasara ya mapato mbalimbali kwa wastani wa kati ya dola bilioni 48 na 84, sawa na bajeti ya nchi hiyo kwa miaka mitatu mfululizo. Rais Magufuli amepokea ripoti ya kamati hiyo leo Ikulu ya Dar es Salaam na kuonyesha kusikitishwa kwake na hasara ya mapato hayo.
Mimi ndugu zangu, nilipozungumza kwamba hii lazima we have to fight for this, sio kwamba mimi sina damu, nina damu, lakini damu yangu haina faida kama wananchi wa Tanzania walionichagua kwa moyo wao bila hata kuwahonga, na Mungu akawabariki kwamba mpeni huyu, halafu nisimame pale nikawe mmoja wa wasaliti. Siwezi nikasimama pale mbele nione wizi huu unaofanyika nikakae kimya. Nitaulizwa siku ya mwisho wangu.
Ni Rais Pombe Magufuli huyo. Na sasa naungana na mchumi kutoka taasisi ya Repoa nchini Tanzania, Dr. Adel Kinyondo. Karibu sana Dr. Kinyondo. Miaka karibu 20 ya kupotea kwa mapato Tanzania kwa mujibu wa ripoti ya kamati ya Rais. Tanzania haina wataalam au kulikuwa na nini wasigundue mapema?
Wataalamu walikuwepo, lakini ni combination ya vitu kadhaa. Moja ni swala zima la uzalendo, kidogo linaonekana kama lilipwaya hivi, lakini lazima tukumbuke pia katika zama za miaka ya 90 na kitu, wakati bado tunapokea zile sera kutoka katika benki na zile institution kutoka Washington, tulikuwa tunashauriwa kwenye mambo mengi. Kwa hiyo hizi jumuiya kubwa kubwa za kibenki zilikuwa zina sauti kubwa katika namna gani ile mikataba iwe. Mwisho wa siku tukapata mikataba ambayo leo imetuumiza sana.
Kampuni hii kwa mujibu wa kamati haina usajili Tanzania. Kitaalam tu, inawezekana kampuni ikakaa miaka yote hiyo bila usajili au kuna sheria zingine za kimataifa labda hatuzifahamu?
Ni kitu ambacho kinatia tashwishwi kidogo, ingawa ziko habari kwamba wao wanasema wamesajiliwa, lakini ni kitu ambacho kinashangaza kwamba hawa wanaonekana hawajasajiliwa, na kama kamati ilivyosema hivyo, lakini pia unapata kidogo kigugumizi kama hawakusajiliwa ilikuwaje, walikuwa wanatoa kodi japo ilikuwa ni kidogo, waliwezaje kuonekana na kudaiwa hizo kodi kama hawajasajiliwa? Kidogo inaleta ukakasi, lakini ni jambo ambalo tena linatia huzuni kwa wale ambao wako kwenye mamlaka wanaotakiwa kuhakikisha kwamba kampuni za namna hii zinasajiliwa nchini.
Rais Magufuli amesema wakitubu wanaweza kuanza mazungumzo upya. Hapo sio kama amewasamehe tayari, wataendelea na mambo yao kama ilivyo awali.
Uthubutu wa rais hauwezi ukawekewa question mark. Rais yuko very serious na anataka hili jambo lifanyiwe kazi kwa umakini sana. Lakini kama unavyojua masuala ya kwenye mahakama ni masuala ambayo yanaweza yakachukua muda mrefu sana. Ni masuala ambayo wakati mwingine sio kila mwenye haki anapata haki ambayo anahitaji. Kwa hiyo rais ni mtu ambaye anafahamu kwa umakini kabisa kwamba wakati mwingine ni afadhali kukaa katika meza moja Haya mambo kuliko kwenda katika mahakama hizi, hasa hizi za kimataifa ambazo wakati mwingine ni vigumu sana kupata ushindi, hasa tukiangalia maeneo mengine kwa experience ya Tanzania. Lakini sio upande wa rais tu. Leo Acacia wametoa press release ambayo pamoja na kukataa mambo yaliyotokea katika ile kamati kama ripoti, pale chini kabisa wamekiri na kusema kwamba wako tayari kushirikiana na Tanzania kama serikali na pia wako tayari kukaa meza moja na serikali. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaonekana linapendwa pande zote.
Shukran sana. Ni Dr. Adel Kinyondo. Muda si mrefu, je, Libya itakuwa vipi kufuatia taarifa za kuachiliwa Saif al-Islam, mwanawe Colonel Muammar Gaddafi? Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira Dunia na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu usiku huu. Duru ya kwanza ya uchaguzi wa bunge nchini Ufaransa inaashiria kwamba chama cha rais wa nchi hiyo Emmanuel Macron kilichoundwa mwaka mmoja tu uliopita kinaelekea kupata ushindi mkubwa. Hisa za kampuni ya madini ya Acacia zimeshuka ghafla katika soko la kimataifa baada ya kampuni hiyo kutuhumiwa kufanya kazi nchini Tanzania kinyume cha sheria. Mwaka huu Afrika Kusini itaadhimisha miaka 5 tangu mauaji ya Marikana. Watu 34 waliofanya kazi kwenye migodi waliuawa kwa kupigwa risasi na polisi karibu na mgodi wa Lonmin Platinum katika eneo la Rustenburg. Walikuwa miongoni mwa maelfu ya wafanyakazi waliogoma kudai makazi bora, mshahara wa takriban $1,000 kwa mwezi. Kufuatia mauaji hayo, serikali na kampuni ya madini waliahidi kwamba maisha ya wafanyakazi yataimarika. Beryl Wambani ana taarifa hiyo.
Mauaji ya Marikana yaliyoanza kama mgomo na maandamano ya amani ya kutaka mishahara bora iligeuka na kuwa wa umwagaji damu. Katika sekunde chache, risasi 700 zilipigwa na kuwaua watu 34 na kuwajeruhi wengine 78. Ilikuwa ni kisa kibaya zaidi katika demokrasia ya Afrika Kusini ya polisi kutumia nguvu kupindukia na kusababisha maafa na kuwa ni vichwa vya habari vya kimataifa. Magidiwana ambaye alipigwa risasi mara 9 siku hiyo anatusimulia yaliyotokea.
Lapho baqale kwathi nakuqedile ukukushaya la wakhona.
Polisi walinuia kutuua.
Kwakuliwa futhi kwenziwa sure ukuthi masibulala nabeyodubula lesikuthe cwaka la ngakithi ke manje sesilapha igazi.
Nilikuwa nimelala chini nikitokwa damu. Walinigeuza na kunimiminia risasi mara 6 zaidi, hata baada ya kuweka mikono yangu juu nikiitisha msaada.
Inhlangothi ngiyashona kodwa uma ngiphakamisa inhloko akekho umuntu ozozongisiza ngithi ngisizekile.
Tulitaka mishahara bora, lakini wakatugeukia kwa kupigania haki zetu.
Akekho uzokuthi mawusizwe kanjani? Usizwe bungazazi ukuthi uthini. Babuye yini into le?
Siwezi sahau uchungu niliopitia.
Licha ya ahadi tele, Magidiwana wala familia za waliouawa bado hawajapokea fidia yoyote. Tume ya uchunguzi ilifanya kikao kwa zaidi ya siku 300 na ushahidi chungu nzima uliwasilishwa, ikiashiria jinsi polisi walivyodanganya na kutoa ushahidi wa uongo. Lakini hakuna afisa hata mmoja wa polisi aliyefunguliwa mashtaka.
Kila kitu kilichotukia siku hiyo ilikuwa ni kulingana na kanuni za uwajibikaji wa polisi.
Riah Phiyega aliyekuwa kamishna wa polisi kwa wakati huo amesimamishwa kazi, lakini akaendelea kupokea mshahara kama kawaida ijapokuwa uchunguzi kupendekeza afutwe kazi. Kampuni ya Lonmin pia ilishutumiwa kwa kutotaka kushauriana na wafanyikazi wake kuhusu swala la mishahara.
I think the one thing that employees were very clearly wanting is a salary increase.
Nadhani jambo moja ambalo wafanyikazi walitaka ni nyongeza ya mishahara.
And I think we've come a long way.
Tumetoka mbali na nadhani tutatimiza ifikapo Julai wa mwaka 2018, kwani bado ni hoja katika makubaliano yetu ya mshahara.
And as I said to you, that 12,300, 12,500 will have reached it by July 2018. So it's within our current wage agreement.
Tofauti na visa vya mauaji ya halaiki katika historia ya Afrika Kusini, kisa cha Marikana hakionekani kuwalazimu waliotekeleza mauaji kuchukuliwa hatua za kisheria. Hakuna mashtaka ya jinai yamefikishwa mahakamani na fidia haijakamilika. Ni kama vile hakuna kilichotokea hapa. Beryl Wambani, BBC.
Nchini Libya, mtoto aliyekuwa kiongozi wa zamani wa nchi hiyo Colonel Muammar Gaddafi inaarifiwa ameachiwa huru, lakini bado hajaonekana hadharani. Kundi la wapiganaji linalodhibiti mji wa Zintan magharibi mwa nchi hiyo limesema imemwachia huru Saif al-Islam baada ya kukaa gerezani kwa miaka 6. Hata hivyo bado anatakiwa na mahakama ya kimataifa kwa sababu ya tuhuma za uhalifu wa kivita. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Saif al-Islam kwa miaka mingi akidekezwa na utawala katili, sasa kwa mara nyingine tena mtu huru. Alikuwa mrithi aliyeteuliwa na Kanal Gaddafi, akitarajiwa kurithi udikteta wa kifamilia. Hiyo ilikuwa kabla ya kukamatwa na waasi wakati wa mapinduzi ya mwaka 2011. Alikamatwa akijaribu kutoroka na baadaye alionekana amekatwa vidole vichache, matokeo ya shambulio la anga, alisema. Alihukumiwa kifo na mahakama mjini Tripoli kutokana na uhalifu wa kivita wakati wa machafuko, na bado anatakiwa na mahakama ya jinai ya kimataifa The Hague, akiwa ameshtakiwa kwa uhalifu dhidi ya binadamu. Wale waliokusanyika hapa uwanja wa Mashahidi mjini Tripoli miaka 6 iliyopita wakisherehekea mwisho wa utawala wa Gaddafi walitumai waliuona mwisho wa Magaddafi. Wengi wataliona hili kuwa usaliti wa mapinduzi wa wale waliopigana na kufa. Lakini jina Gaddafi bado lina nguvu hapa, kiasi kwamba hakuna mtu aliyetaka kuonyesha sura yake kwenye kamera. Wengi zaidi walikubali habari Saif ameachiliwa huru. Haistajabishi sana pengine wakifikiria kuingia kwa Libya kwenye machafuko tangu Colonel Gaddafi alipopinduliwa. Mtu huyu alitueleza bora shetani umjuaye.
Yeye sio kama baba yake, alisema. Yeye bado kijana, anaweza kutoa mchango wake mkubwa kwa nchi na kuhimiza maendeleo.
Miaka ya nyuma Saif al-Islam aliungwa sana mkono na baadhi ya maeneo bado yanamuunga mkono, lakini kurejea kwake kungeweza kuzidisha madonda ya zamani na kusababisha hali isiyotengamaa katika taifa hili lenye makovu ya vita. Chama Omari Matata, BBC.
Hii ni BBC na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia moja kwa moja kwake Dayo Yusuf.
Asante sana Zuhra. Na meneja wa zamani wa England ambaye pia alikuwa Real Madrid na hata AC Milan, Fabio Capello ndiye jina kubwa wa punde zaidi kufunganya virago kujiunga na ligi kuu ya China baada ya kusaini mkataba na klabu ya Jiangsu Suning. Meneja huyo kutoka Italia mwenye umri wa miaka 70 ambaye alishikilia wadhifa huo wa England kwa miaka 4 kabla ya kujiuzulu mwaka 2012 anafuata nyayo za wenzake kama vile Marcelo Lippi na Fabio Cannavaro kuhamia Uchina. Habari zingine za usajili, Chelsea wamekataa kutoa pauni milioni 70 kumchukua mshambuliaji James Rodriguez kutoka Real Madrid. Aya wao wanadai euro milioni 30 kumuuza Davy Klaassen ambaye pia ametajwa tajwa huko Everton. Mshambuliaji wa Chelsea Tammy Abraham bado hajaamua iwapo ahamie Brighton au Newcastle kwa mkopo. Manchester City wao wana matumaini kwamba Arsenal watakubali pauni milioni 50 kwa ajili ya Alexis Sanchez, kwani wanatarajia kumchukua kama mchezaji atakayelipwa pesa nyingi zaidi katika klabu hiyo. Manchester United wamefanikiwa kumshawishi mshambuliaji wa Real Madrid Alvaro Morata kujiunga nao na tunasubiri kusikia kwa pesa ngapi vile. Vilevile Ibrahimovic anapewa mkataba wa muda mfupi licha ya kwamba walikuwa wamesitisha mkataba wake, lakini hiyo inategemea kupona kwake jeraha la goti. Wachezaji pacha wa zamani wa Portsmouth Lomana LuaLua na Nwankwo Kanu wamekuja pamoja kwa lengo la kukusanya fedha za kufadhili ujenzi wa nyumba ya kuwaokoa watoto mayatima nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wiki iliyopita waliandaa mechi kama njia mojawapo ya kukusanya fedha hizo. John Solombi anayo taarifa hii.
Ni miaka 10 tangu Lomana LuaLua na Nwankwo Kanu wamecheza soka kwa pamoja. Mwisho ni walipokuwa wakiichezea Portsmouth, lakini wiki iliyopita walikutana kufunga mabao hasa kwa ajili ya kukusanya fedha za kuwasaidia watoto wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Every time I go home, I see kids on the street, which I meet, I give the little bit I can, we eat together, but I do go away.
Kila ninapokwenda nyumbani na waona watoto mitaani, nawapa kitu kidogo na tunakula pamoja, lakini baadaye huwa narudi zangu England.
I come back to my life in England.
Lakini wakati mwingine nikirudi huko, nakuta wale watoto baadhi yao wamefariki au wameingilia uhalifu au kuchukuliwa kupigana vitani na waasi.
But sometimes when I do go back, you ask for those, you look for those kids, some of them passed away, some of them they take them, like you see Africa having problems, you know, with the military, some of them turn into guns or becoming something bad.
Kwa hiyo wazo letu hapa ni kuwaondolea watoto hao mzigo mzito wa maisha na kuwapa matumaini.
So the whole idea is to build an orphanage to give them hope.
Japo Lomana Lualua amekulia nchini Uingereza, matatizo ya nyumbani DRC bado yanamwandama. Sasa akiwa amefikia mwisho wa uchezaji wake, amewaita maswahiba zake wa soka waje kumsaidia kutafuta suluhisho la matatizo hayo.
We don't have to forget our roots.
Hatuwezi kusahau tunakotoka. Kuna watu wengi sana huko wanaoteseka, na iwapo sisi tunao uwezo na pesa, basi lazima turudi huko kuwasaidia wenzetu.
Mchezaji huyo aliwavutia Waafrika wengi wanaoishi Uingereza ambao mchango wao ulikuwa tiketi walizonunua. Kwa sasa Lualua na Kanu wamemaliza maisha yao ya soka, lakini ndio mwanzo wanazindua ndoto yao ya kukuza vipaji kupitia misaada yao watakayotuma barani Afrika. John Solombi, BBC.
Namni hayo katika michezo. Zuhura na mengi zaidi.
Shukran sana Dayo Yusuf. Na sasa tuelekee nchini Kenya ambapo rubani aliyestaafu baada ya kufanya kazi miaka 30 Nick Ngethe ameamua kuwekeza katika kiigizaji, yani simulator, ili kuwafundisha vijana urubani. Mafunzo ya kuwa rubani ni ghali mno, lakini Ngethe atawatoza ada ndogo sana, hasa kwa wale ambao wanania kujifunza lakini hawezi kumudu gharama. Mwenzetu wa BBC Hassan Lali alimpata nahodha huyo akimfunza kijana mmoja kike kutoka familia maskini na ambaye ana ndoto siku moja ya kuwa rubani.
And there's some ailerons that make it go from left to right. My method of teaching,
Utaratibu wangu kufundisha ni kuanza na mtu ambaye hajui chochote kuhusu masuala ya anga. Itanichukua takriban siku 15 kukupa mafunzo kiasi ambacho unapoenda sasa kurusha ndege hasa, nitakuwa nimekupunguzia 10% ya gharama zako.
10% of your cost. Somewhere there's Kilimambogo. You know, ever heard of Kilimambogo? Yeah, that's right. Perfect landing.
Naitwa Amani Beatrix na niko na miaka 14 na napenda kupaa. Nilifurahi kuona venye mbingu iko na huku chini venye kunakaa. Hasa mimi ningeanza na kuwa mwanarubani, na si mwanarubani tu, ningependa kuwa pia fundi wa ndege. Ndege inapoleta tatizo, mi naishughulikia mi mwenyewe.
Amani is an incredible
Amani ni binti wa aina yake na ilikuwa ni fursa kwa hakika anayostahili kabisa.
deserved. If I can give,
Kama ninaweza kuchangia kwa watu ambao hawana uwezo mkubwa kifedha na nataka watu watimize ndoto zao, ninaweza kufanya kiasi ninachohimili.
do so much.
Naam, na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu kuhusiana na ile taarifa ya madini. Salum Meda ye anashauri kwamba serikali izuie usafirishaji madini mpaka malipo yafanyike, pia waliohusika wawajibishwe. Fredi Peter Kiromo ye anasema namna nzuri ya kumaliza sakata hili ni kuwapa Acacia nafasi na wajibu hizo tuhuma, na kama watakuwa na hatia wafikishwe mahakamani wao pamoja na wahusika wazawa waliowasainisha huo mkataba. Na Crius Salapion anashauri kuvunja mikataba yote na kusaini upya bila kujali gharama za mikataba. Pili, kuwafilisi wahusika wote na kuwaweka jela bila kujali nyadhifa zao. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter.
Na hapa ndipo tunatamatisha matangazo yetu. Shukrani kwa kuwa nasi hadi kesho. Mimi naitwa Dayo Yusuf, maasalam.
Mimi Zuhra Yunus, mlale unono.